Watu wa Tunduma, Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia. Tunduma, Bwana asifiwe. Hebu inua mikono yako namna hiyo kabisa. Nitahesabu mpaka tatu. Ukifikisha tatu utapiga makofi mpaka nitakapokuambia uache. Sema amina. Sawa jamani, eh? Nisipoona makofi vizuri na kelele na vigelegele, sijitambulishi na ninaondoka hapa dakika moja. Haleluya kanisa. Moja, mbili, tatu, makofi ya juu. Tunduma vigelegele. Haleluya. Asante. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namshukuru sana Mungu wetu wa mbingu na nchi ambaye ametupa neema na uzima kwamba leo tunakutana hapa Tunduma ikiwa ni siku yetu ya kwanza kabisa kuzungumza na wana Tunduma leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimetamani sana kuwepo hapa Tunduma kwa muda mrefu na nimetamani kuzungumza na ninyi. Haleluya. Nimefurahi kukutana na watu kama ninyi. Kuna sura nazifahamu, lakini kuna sura sizifahamu kabisa. Sema amina. Lakini naamini huu ndio mwanzo mzuri wa mimi na ninyi kufahamiana zaidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja hapa kwa ajili ya ziara ya kikazi ya siku mbili ambayo nitakuwepo hapa leo na kesho. Na ziara hii ni ziara ya kitaifa ambayo nimekuwa nikifanya kila mwaka. Tulianzia mikoa ya kanda ya mashariki, mikoa ya Morogoro, Pwani pamoja na Tanga, lakini baadaye kaskazini mwa Tanzania, Moshi, Arusha pamoja na Manyara, lakini baadaye kanda ya mashariki ikiunganisha mikoa ya Shinyanga, Tabora, Singida na Dodoma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tupo nyanda za juu kusini na tumeanzia kule Ruvuma, mkoani Ruvuma, Songea. Tumekuwa toka Ijumaa kule mkoani Ruvuma na tumemaliza jana, na leo tumewasili hapa Tunduma saa 9 hii jioni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko hapa kwa siku mbili. Mara baada ya kumaliza hapa tutakuwa Tukuyu, hatimaye Mbeya, baadaye Mbarali, hatimaye Mafinga. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mna siku mbili tu ambazo siku mbili hizi ni siku mbili za ishara na maajabu. Bwana asifiwe sana. Mungu amefanya mambo makubwa sana kule Songea. Mungu ameponya watu wengi sana. Haleluya kanisa. Nimewashuhudia Mungu akifungua watu, vijana wakifunguliwa, lakini kaka mmoja alikuwa na uvimbe kwa miaka mingi. Mungu ameyeyusha uvimbe wake papo kwa papo pale Songea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka niseme nini? Mna siku chache sana, siku mbili leo na kesho. Haleluya. Bwana libarikiwe sana. Makamu wa askofu leo ataanza. Nilikuwa na ombi moja kabla sijamkaribisha makamu wa askofu azungumze na ninyi jioni ya leo. Sema amina kanisa. Kwa kuwa tuna siku mbili na leo tumechelewa sana kuanza. Sasa hivi ni saa 11 na madakika karibu. Sema amina kanisa. Kesho ningetamani mimi kusimama hapa. Haleluya. Ningetamani ikifika saa 9 kila mtu awe hapa ndani kwa sababu nina mambo mawili kesho ya kufanya. Jambo la kwanza nitasema na ninyi, lakini jambo la pili natamani kila aliyeingia kwenye jengo hili akutane na Mungu ninayemtumikia. Sema amina kanisa. Kwa lugha nyingine natamani kuwafungua watu waliofungwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mkinipa muda mdogo kesho na siku ni moja tu, kuna mambo hatutaweza kuyafanya. Haleluya. Wangapi wanaahidi kesho watawahi mapema kabisa? Asifiwe sana. Narudia, wangapi wanasema saa 9 kesho nitakuwa nipo nimekaa kwenye kiti hapa ndani? Kweli au nanidanganya? Pigie Yesu makofi ya shangwe amewashuhudia. Sio rafiki na mambo mengi ya kuongea, lakini ningependa nimwache makamu wa askofu azungumze ninyi. Nizungumze maneno machache tu. Familia yangu, mama na watoto wametoa salamu nyingi kwa ajili yenu, lakini pia kanisa ambalo naliongoza pale Iringa mjini wamewasalimia sana. Bwana asifiwe sana. Wanafahamu kwamba niko hapa kwa ajili ya utumishi na wanawaombea na wanatuombea pia pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani yako ndani ya siku hizi mbili utakutana na Mungu wa mtumishi wa Mungu Apostle Amos Ponela. Mwambie yale yaliyokuwa yanakusumbua kwa muda mrefu majibu yake yatapatikana hapa. Nilipokuwa Songea, amina, ongea juzi na jana, wakati nimesema kuongea haya maneno kama haya niliongea, watu wakaniangalia kama jana hivi. Sasa kitu ambacho Mungu aliwashangaza wale Songea, mtu wa kwanza kumfungua alikuwa ni mtu mwenye uvimbe. Niliwaambia wenye shida watoke mbele, hawakutoka. Alitoka kijana mmoja tu ambaye alikuwa shida ya uvimbe tumboni mwake. Bwana asifiwe sana. Na ule uvimbe ulikuwa sio uvimbe wa ndani, ulikuwa ni uvimbe umeanzia ndani mpaka kwa hiyo ulikuwa unaonekana uko wazi. Bwana asifiwe sana. Sio kitu cha siri kwamba labda pengine wa ndani umeyeyuka, pengine hujayeyuka, pengine ni uongo. Ulikuwa unaonekana uko nje umevimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofungua yule kijana, Ule uvimbe ukaondoka pale pale papo kwa papo. Bwana asifiwe sana. Unajua kanisa zima likasogea mbele, lote likasogea mbele. Kila mtu asema mimi naumwa, mimi naumwa, mimi na shida fulani. Haleluya kanisa. Na ndicho nachokiona Tunduma. Wakiniangalia hivi wanasema kesho damu itaondoka. Hivi ile shida ya miaka 10 itaondoka kesho kweli? Nataka nikuhakikishie. Mary ananijua, ni Mary Deliverance. Sema amina kanisa. Amina. Ananifahamu mara ya kwanza nikutana naye Iringa. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautakuja kusahau ule upako nilikuachilia, ulibiringika kanisa zima siku nzima. Bwana asifiwe sana. Lakini leo uko huru na Mungu amekuweka huru. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Nisiongee mambo mengi, nile muda wa mtumishi wa Mungu hapa. Nimwache mtumishi wa Mungu aseme na wana Tunduma leo. Sema amina. Wangapi wako tayari kumsikiza mtumishi wa Mungu makamu askofu? Haleluya. Basi mama askofu, chukua nafasi yako uendelee na kazi yako. Mungu akubariki sana.